Kutokana na changamoto ya uharibifu wa mazingira iliyokuwa ikikumba wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, huku ikielezwa kuwa wananchi wenyewe kuharibu vyanzo vya misitu asili ya Udzungwa Scarp. Inaelezwa kuwa kwa sasa wananchi wamepunguza kasi ya uvunaji wa rasilimali za misitu baada ya kupatiwa shughuli mbadala rafiki na mazingira za kuingizia kipato. Wakieleza jinsi wanavyonufaika na mradi wa upandaji miti ya biashara, kilimo cha parachichi pamoja na ufugaji nyuki. Wananchi wa kijiji cha Kipanga wanataja barabara kuwa changamoto kubwa inayopelekea kushindwa kupeleka mazao yao sokoni.
Katika shughuli hizi za upandaji wa miti kuna changamoto moto ambazo zinatokana hasa na matatizo ya barabara. Unaweza kuona watu wamepasua mbao, baada ya kupasua mbao hasa tatizo linakuja kutokana kwenye usafirishaji. Barabara yetu haiko vizuri, kwa maana kwa mara ya mwisho grade iliwahi pita mwaka 1995.
Kwenye mafanikio pia, sasa hivi nasomesha mwanafunzi yupo form 1. Fedha nyingi zimenisaidia wakati mwanafunzi anaanza, nimepata fedha.
Kupitia Mwanga TV tukahitaji kufahamu serikali ya wilaya ya Mufindi imepanga mikakati gani kutatua changamoto hiyo, na hapa mkuu wa wilaya hiyo Saadi Mtambule anatanabaisha.
Tuna taasisi za serikali kama TARURA, lakini pia wale wenye mashamba hayo ya miti amewekeza pale, pia awekeze kwenye kukabiliana na changamoto zingine ambazo zinaweza zikaathiri hiyo shamba. Kwa hiyo ni pamoja na kutengeneza barabara, na hii nawashukuru sana baadhi ya maeneo wananchi wamekuwa mstari wa mbele sana, kwa sababu kupitia hiyo misitu tumeona kuna ajira nyingi, kuna mapato mengi pia yanapatikana, yanarudi kule kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ukiwaelimisha hivi, na wao wanakuwa sehemu ya kutunza hiyo misitu na kuhakikisha kunakuwa na miundombinu. Lakini pia tuna taasisi na makampuni ambayo yako hapa, wana mitambo, tumekuwa tukishirikiana nao.
Mpango wa kuwapatia wananchi shughuli mbadala za kiuchumi unatekelezwa kwa ushirikiano baina ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi pamoja na mfuko wa uhifadhi ya milima ya Tao la Mashariki.
Tunafanya hii miradi yote kwa lengo la kupunguza ile kasi ya uharibifu wa misitu ndani ya jamii, kwa sababu hawa wanajamii wanahitaji vitu mbalimbali kutoka ili waweze kujikizi katika maisha yao. Kwa kupitia hii miradi tunaona kabisa kule ndani walikuwa wanafuata asali, kwa wanachoma misitu kutokana na ulinaji wa kutumia moto ambao hauko kitaalamu, lakini pia walikuwa wanakwenda kupasua mbao, wanawinda wanyama kama mbega. Kwa hivi vyote vilikuwa vinapelekea uharibifu wa msitu. Lakini tunaona toka tulivyoanza shughuli za uhifadhi, tunaona kabisa hizi shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika ndani ya msitu, kadiri tunavyoendelea tunaona zinapungua.
Kutokea wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Michael George Oji, Mtanzania, na hii ni Mwanga TV.